What's up, everyone? Hope you guys doing all right out there. You're listening to Career Talks na Washikaji. Matter of fact, right now you might be watching it kwa sababu you're in YouTube under the name Career Talks na Washikaji. Don't forget to like, subscribe, and comment. Our name is Career Talks na Washikaji. My personal name is Carlton. Niko na co-host wangu hapa.
My name is Salim. I'll be your co-host. Let's go.
Hata usalimii.
Ah, bado imeenda hiyo.
Anywho, today we'll be talking about understanding different industries and career paths in general. So it's like an overview of all of that. Stay tuned.
Career Talks na Washikaji.
Aya, mwanangu Salim, kabla hujaanza kuingia ndani, I want to ask you something, yeah? How did you actually end up on the career path that you actually took from university mpaka sasa hivi unapoendelea?
Alright, career path yangu ipo na thoughts nyingi sana cause nilianza na dream ya kuwa doctor cause kipindi kile nilikuwa naona doctor kama ni mahero hivi, yani wanavyoimbwa jinsi wakiokoa mtu, tumeelewa. Kwa hiyo which they are, they are. So yeah, nikawa nikataka kuja kuwa doctor. Kwa sasa nilivyoingia secondary school nikawa sina ile love na biology, nilikuwa naona kama vile somo ambalo la kucram sana, sio, umeelewa. Kwa hata ile desire kutaka kuja kuwa doctor kawa inapungua. Kwa nikarukia kwenye civil engineering. Kwa hiyo civil engineering ile kuwa na chemistry, somo la chemistry na biology kwa na masomo ambayo nilikuwa naona kama vile ninahitaji kucram sana. Kwa hiyo sikuwa na ile love nao sana. Kwa hiyo nikaruka mpaka kuja kuwa pilot. Kwa sasa
Mwaka gani? I mean, what era is that?
Yeah, nahisi nilikuwa kwenye form 3, form 4. Ningekuwa na ile knowledge ya kwamba utakuwa pilot kama ukimaliza form 4 tunaweza kaenda kwenye flight school na uka graduate kama pilot. Ningefanya hivyo mapema sana. Ila sikuwa na hiyo idea, sikuwa na hiyo exposure, unaelewa. Kwa nikasema nataka kuwa pilot lazima niende nikapige PGM form 5 na 6. Kwa ngaenda form 5 6 kusoma PGM, kwa huko sasa nikapata exposure kwamba how do you become a captain kama pilot, kwamba kuna yani maneno yakawa mengi, yani distractions zikawa nyingi kwamba bana inabidi ufikishe masaa sijui mangapi mpaka uje kuwa captain utakuwa ushakuwa mzee. Kwa hiyo hiyo kitu kawa nani yani distract, yani inangosha ile desire ya kuja kuwa pilot. Kwa hiyo nikataka kuja kuwa aerospace engineer. Ila kuna siku nilikuwa library nakumbuka kuna jamaa nilikuwa naye, isema hivi poda iko form 6, niko form 5. Sababu mimi nataka nianza kutafuta chuo toka niko form 5 mwishoni ili nijue naenda wapi kabisa. Kwa sababu nikawa natafuta chuo, jamaa yuko pale tulikuwa tunatumia kompyuta, nikamwambia "Ah, hapa natafuta chuo sema sijui nataka nikasome nini." Ila moyoni yani like right now nataka nikasome aerospace engineering, ila bado sina uhakika nayo ilivyokaa kaa, unaelewa. Kwa jamaa akaniuliza kwani desire yako ni kitu gani? Nikamwambia mimi anything about aerodynamics nitakaa safi. Akaniambia kwamba kuna kitu kinaitwa aeronautical engineering. Ndo akaniambia muda huo, nikamwambia ni kitu gani hicho? Akaniambia bwana hii kitu ni like na mambo ya kudesign ndege, yani manufacturing, unaelewa. Kwa nikamwambia poa poa, acha niangalie niangalie. Ndo kaanza kuiangalia, kaanza kuisoma inakuwaje nini, ndo nika fell in love na aeronautical engineering.
Ah, ka fall in love, au sio?
Yep.
Na maswali mengi sana, sijui nikuulize, sijui nisikuulize, hata sielewi sasa.
Uliza.
Kuanzia primary ulivyotaka kuwa daktari, sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, unaweza ukasema ndio kwa sababu walikuwa pictured as heroes, but do you think ulitaka kuwa daktari kwa sababu ndo kazi ambayo ilikuwa kwenye society inaonekana ndo prestigious, kwamba ukiitwa daktari kwamba ile mwanangu daktari, rafiki yangu daktari, sijui umenimanya. Do you think that was the reason ambayo ilikufanya ukaona daktari ndo kwenyewe huku?
Pretty much can say yeah, cause ni labda sema kwamba ndio ni career ambayo ipo kwenye spotlight, kila mtu anaiongelea kwa uzuri, ama mtu anaongelea kwa ubaya, ambacho kitu ambacho kikopo like ambacho ni yani downside story yake ni kwamba unabidi usome miaka mingi, ila kila mtu anakuambia like it's worth it, kwamba kuna ile status unaipata na hivyo unakuwa kama vile hero, kila mtu anakuwa anakutegemea kwa hiyo yeah.
Anyways, kuhusu swali lingine, it's not an interview. That was just the intro.
Yep.
So right now we'll start by actually speaking about traditional and non-traditional careers. Traditional careers is like ni career ambazo zina a straight path, like nitaanza kama junior afu nitakuja kuwa senior, nitakuwa manager. Yani zina unajua kabisa unasoma hapo unasema, afu pia ni career ambazo zinahitaji formal certifications. Na kuhusu non-traditional,
So non-traditional career path, hizi ni career path ambazo zina involve creativity sana, ila they are socially being considered as informal, kwamba sio kitu ambacho watu wengi wako aware nacho, ila ni kipo.
examples, kama unahitaji examples za traditional ni madaktari, ma accountants, lawyers, engineers and the list goes on. Yani ushaona trend unaoenda nayo, so yeah.
Examples za informal naweza nikazitaja baadhi kama vloggers, traders pia, kama inahitaji creativity, ila they are socially being considered as informal.
Yeah. Mi nikuulize swali, sawa? Which one do you think is, I wouldn't say better kwa sababu every path is different, but like wewe kwa sasa hivi, which one do you recommend, or what's your opinion on informal na, I mean on traditional and non-traditional?
Kwangu mimi the answer is simple, kwamba uwe tu open minded, kwamba usiende na jamii inavyosema kwamba bana ni path inabidi iende hivi pa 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 pa. Angalia which one is easier for you na which one una passion nayo, sio? Umeelewa? Unaweza kawa kwa sababu watu siku hizi wanaongelea mambo ya non traditional, mtu una passion na udaktari, unataka ujiforce kuja kuwa vlogger, sio? Umeelewa? Uje kuwa trader, sio? Umeelewa? Kuwa open minded, so nini, tafuta information juu ya traditional career path, tafuta information juu ya non traditional career path, angalia mwenyewe utafiti ni wapi. Wewe je?
Kama nilivyosema, sioni kama kuna yoyote ambayo ni sahihi, like you do you, you know, but mimi kama mimi, I think it's best ukianza na traditional kwa sababu you'll learn a lot of skills from it.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
A lot of skills from the course unaosoma law, like social skills, communication skills.
Yeah. Yeah.
Itakufundisha uvumilivu wa kimaisha. Yani I feel like ukisoma chuo unajifunza maisha. Probably hata kama ulisoma high school, mnapewa chakula, yani everything, yani nyinyi mnatakiwa kusoma, labda kama ulisoma high school labda mnafanya na kazi, yani ni una timetable maalum. So I feel like going to uni, it's the time that wewe kama wewe sasa unajitune, ingawa ndio bado utakuwa unategemea wazazi, but ndo una evolve from wanafunzi.
Ya, umeeleweka. Kwa hiyo point yako ni kwamba mtu anataka kuja kuwa trader, ila kwa sababu ni vizuri kujifunza social skills, itabidi aende akachukue engineering ya kitu fulani asome tu chuo, yaani kwamba anajua sana anasoma hapa kwa kupoteza muda, ili mtu apate social skills afu arudi tena kufanya kitu chake.
Hapana, sio kupoteza muda. Kwa mfano unataka kuwa trader, unaweza kusomea finance, unaweza kusomea business management. Ndio inaweza kawa unaweza kusema shule haikufundishi chochote, but yani at least unapata ki knowledge, unajua.
Aya, okay. Speaking of knowledge, kuna online courses nyingi sana wanafundisha hayo mambo siku hizi, nyingi sana. Kwa nini asitumie huo muda kwenda chuo? Kwa nini asitumie huo muda a collect as many information as she or he can kwenye hiyo career ambayo anataka kuja kuwa? Kwa sababu gani? Sababu huo muda ambao angeenda chuo angepata hizo information nyingi sana, umeelewa, na ambazo zingemsaidia kuwa successful kwenye kitu ambacho anataka kuja kukifanya hapo baadaye, kuliko kwenda kwenye kitu ambacho anajua sasa mimi si hiki kitu ninachokifanya kitakuja kunisaidia mbeleni. Itakuja hapa kwa sababu tu nijifunze social skills, ambazo hizo social skills anaweza mtu aingia mtaani akajifunza hizo hivyo hivyo.
Unajua ukianza kusema unatoka shule moja kwa moja unaanza kufanya hizo non-formal works.
Nimesema online courses.
Ndio, I mean ukasema online courses instead. Naona utakuwa hauna ile pressure au dedication ya kusoma. To be honest, like you should be really determined, kwa sababu tunaongelea hapa watu ambao ni wametoka high school, bro.
Why? Why?
Obviously kutakuwa kuna elimu, kuna bata. Unajua kama hauna mtu anayekupush kwenye elimu, bata inaweza ika overweigh. I believe at that age, sijui mimi, labda ninajifikiria mimi, kwa sababu mimi at that age siwezi nikasema I was that matured kuona kwamba natakiwa nisome ni focus hapa na upande mmoja.
Lakini pia haya mambo tunaongelea kutokana na generation, sio kwamba mambo tusingeweza kuongelea tukiconsider generation za kina 1960s huko au 1950s. Watoto wa siku hizi, Carlton, mtu ana miaka 17 anafanya part time job inayoeleweka, Umeelewa? Mtu wa miaka 17 anajua nini anataka kukifanya na ndo anachokifanya. Ukiangalia watu wengi wanafanya zile online businesses, sio watoto ambao ni watu wazima, lakini na miaka 18, 19, 20 ameshaingia hivyo. Wewe ukiwa kipindi hicho na miaka 19, 20 haukuwa na hiyo mentality, sio? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa generation sasa hivi mtu kwamba akifikiria kwamba hii kitu bana ndo kinachonisaidia nije kutoboa hapo mbele. Wana hiyo mentality kwamba bana, mimi ndani ya miaka miwili mitatu hapa nataka nijitegemee mwenyewe, niwe na familia yangu. Umeelewa? Kwa hiyo anajua kabisa hiki kitu ninachokisomea online hiki ndicho route ya ndio route ya success yangu. Kwa lazima atapiga basi sawa, atakuwa anafanya kama vile mtu, yani atakuwa kama vile anafosiwa na mindset yake kuconcentrate na kitu ambacho anachokisoma ili aje kuwa successful.
Wanangu wa miaka 18, mtu acheni comment hapo tuambie. What do you guys actually think?
Kwamba mnajiona.
Mnajiona, mnafikiria kuanzisha familia, sababu nimeambiwa hapa in 2 years mnataka kuanzisha familia. Tuambie, let us know. But yeah, anyways, there's no wrong answer. So opinion yako ni hiyo, opinion yangu ni. I also wanted to add on kwenye kufanya nini hii non-traditional. I think unajua kwenye non-traditional ni sasa na unajiajiri. Yani you don't see your success in the short run. Like lazima mentality yako iwe really strong to actually make sure distractions hapo katikati hazikuchanganya. Kwa mfano sasa hivi social media bro ina impact a lot. What I would like to believe ni kuna wengine unakuta yuko miaka 17 anataka by miaka 20 awe amefanikiwa just because of what they see in the social media, unajua. Kwa sababu anaona kuna mtu sehemu nyingine ana miaka 20 kafanikiwa, kwa unakuta sasa yani anajitwika ile mzigo, anaona, well bro, I have to actually do this.
Which is a positive thing, right?
It's a positive thing, but at the same time it's not.
I mean, it's not kama utataka kutumia shortcuts ili mradi ufike pale.
Hapana, yaani
But it is positive kama ukijidrive mwenyewe ufike pale. You know what I mean? Ni motivation.
nachosema ni hivi. Ni motivation ndio, lakini let's say mazingira ya Tanzania na mazingira ya nje. Sawa, mtu wa miaka 17 Tanzania most likely kupata part time ni very rare.
Yeah.
Nje it's very easy. Ndio maana mimi naamini kwamba yani usijicompare na mtu mwingine. Wewe kama unaona na succeed, good for him or her. Ila wewe focus na wewe. Just make sure that you're trying to be better than you were yesterday and the day before. Progression for yourself.
Yeah, facts. Ila kama akitumia ile kama motivation, kama akiona mafanikio ya mwenzake akatumia motivation kufanya kitu ambacho anakipenda ili afike alipofika mwenzake, hiyo inakuwa ni positive motivation, right? Kwamba alivyoona vile, although itakuwa ni percent ndogo sana ya, but alivyoona vile akaamua kuongeza juhudi kitu ambacho anakifanya ili afikie malengo kama afikie mafanikio kama ya mwenzake, inakuwa ni kama ni positive motivation.
Career Talks na Washikaji.
Okay, acha nikuulize swali. Je, unaamini kwamba is it worth it kuchukua gap year ili ufanye job shadowing? Yaani intention ya ile gap year ni kufanya job shadowing basi.
Sioni kama job shadowing ina umuhimu kiasi hicho, lakini kama bado una doubts kwamba unajua, obviously unajua we are saying follow your passion, follow your passion, ila wapo watu hata mimi nahisi katika a certain point miaka kadhaa hapo bado I didn't know what my passion was. You know what I'm saying? Kwamba ndio kuna kitu na kifo kinakufascinate, kinakuinterest, lakini it cannot be your, inaweza ikawa sio your passion. So kama bado wewe unaona hichi kitu like you have a 50-50 chances kwamba nataka kufanya ila kweli naweza, I feel like it makes sense ukichukua gap year.
Kufanya job shadowing.
So job shadowing tu, hata kuji evaluate na hiyo career path unaoifikiria.
Kwangu mimi maoni yangu ni kwamba mimi naamini kwenye practical teachings. Mimi ukiniambia nichague kati ya kusoma darasani au kusoma kwenye field, nitachagua kusoma kwenye field. Kwa hiyo ikitokea umeapply sehemu na kupata job shadowing, mimi nakushauri uchukue gap year na masomo msote nayo uende kwenye kitu ambacho unakisomea, unakiona mwenyewe kinavyofanyika live na kupata experience, because at the end of the day your degree doesn't matter kama huna experience ya kutosha, sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi naona hiyo kitu ni it's worth it kuchukua gap year kabisa ndio ukapiga job shadowing. Yaani Kama ukiwa hauna mpango ila umepata sehemu, acha kwanza kusoma, nenda kwenye hiyo field uone inavyofanyika. Baada ya hapo unaweza malizia degree yako. Uzuri wa chuo unaweza ukatulia mwaka, unaweza kumalizia degree yako. Malizia degree yako, pata cheti chako, una CV, una experience yako pale imekaa, ni rahisi sana kupata kazi na unaweza uka negotiate mshahara mzuri baada ya hapo.
Job shadowing unaweza kuconsider kama experience kufanya kazi?
Ningesema kwamba inakuwa na advantage ya kuwa na experience ni kwamba mtu ambaye anaye recruit akiona kama kuna CV mbili zimekuja, huyu CV yake imeandika kwamba alifanya, alikuwa, napenda sana kutumia mfano wa CV kwa sababu ni part of the career choice ambayo ilikuwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo labda mtu kama labda kampuni inahitaji kumchukua civil engineer mmoja, afu zikaja CV mbili, mmoja ali job shadow, sijui ni neno sawa hilo, na huyu mwingine ambaye ametoka tu kwenye, ametoka chuoni ana cheti ila hana hiyo kitu. Kwa hiyo kitu inampa advantage, ule mwaka wake unampa advantage ya ku stand out compared na huyu mtu mwingine ambaye hana hiyo kitu. But of course huyo mtu ambaye amefanya job shadowing alafu akaja mtu mwingine ambaye alifanya placement, of course atachukua mtu mwingine sababu yeye ali engage kabisa kwenye hiyo issue.
Okay, kwenye kuongeongea hapa tumegusia gusia, tumegusia gusia tu, like we didn't go deep into it. What's your thought? Should someone's career decision be based on market demand, trend, au own passion?
Okay, mimi naweza kusema hapo bana, ni bora mtu afuate passion, sio market. Sababu market always changes, you know what I mean? Kwamba market haiwezi kawa constant miaka na miaka. Inaweza kawa constant kwa muda fulani na baadaye itakuja kubadilika. Alafu itakuja kukubadilikia wakati wewe ndio unaingia kwenye hiyo, kwenye nini, unaingia kwenye field kabisa au inakubadilika baadaye tayari umeshastaafu. Mfano mzuri, kuna kazi nyingi sana zilikuwa affected na COVID ambapo mpaka sasa hivi bado zinaendelea ku heal, bado hazijafika kwenye ile normal operations. Kwa hiyo let's say ndo umemaliza zako chuo, labda ndo hivyo ushapata experience kidogo, afu unataka uingie kabisa kwenye kazi, afu unakuta hiyo kazi kipindi ambacho unaichagua kwa sababu ilikuwa inalipa kiasi fulani ndio imekutamanisha. Sasa hivi sasa ndo unaingia, market yake imeshuka, inalipa chini kabisa, less than 50% ya ile ambayo unaona kipindi kile, afu kazi huna passion nayo. Unajua nini kitachoendelea hapo? Utakuwa unafanya kitu ambacho haukipendi, leading to depression, lack of competence. Unakuta ufanye kazi kwa umakini, mwisho wa siku utang'olewa tu, ndio hivyo. Ila kama imetokea hiyo kitu kwa sababu ulikuwa na passion nayo, labda sasa hivi wanalipa like 50% less, ila kwa sababu bado unafanya kitu ambacho unakipenda itakuwa sawa, sababu ni kitu ambacho unakienjoy, na pengine inaweza ikaja ikapita hiyo process yake, ikaja kufika kwenye normal basis, bado unaendelea kukifanya vizuri na uka enjoy tena matunda yake tena.
I also believe that you should follow your passion and not your, I mean, not the market trend or whatever. Ila I think most of the people wanaweza kuwa wanakutana na tatizo la how do I know my passion? So una ushauri wa nini wa mtu kufanya? Yaani mtu afanye nini ili aijue passion yake?
Na akasema ni kutafuta kila opportunity ya kuexpose, kujua vitu vingi. Ukijua vitu vingi ndio unapata, unakuwa na, tuseme, sio sema kwamba utajua passion yako, inaweza kuwa na probability kubwa ya kujua passion yako.
Personally, nakubaliana naye kwamba kusoma vitu vingi, kujiexpose na vitu vingi, ila pia mimi ningeshauri watu watafute consultancy. Jana usiku nilikuuliza, kumbuka, like, would you ever consider having a career coach?
Nikwambia yeah.
Niambia hapana, sasa hivi hapana. Niambia sasa hivi hapana.
Ah, kwa sasa hivi hapana. Cause I think nimeshafika hatua ambayo nilishajichagulia career path yangu, kwa hiyo ila ya kwa kile kipindi cha high school nini, I think it's sio kwamba consider ni kitu ambacho ni muhimu sana, sababu wale ni kama ma therapist, right? Wanaweza ku read mind yako na pia wanaweza kukupa suggestion kwamba bana, kama utaenjoy, yeah, kwa kipindi hicho. Wewe hapo niambia ndio.
Mimi ndio, I'll still consider, hata kama ndio najua what I like, what my passion is, I'll still consider it. Kwa sababu why not? It's like a mentor.
Kuconsider kwamba unaamini kwamba atakachokwambia kitakubadilisha.
Kitani develop, akinibadilisha. Kunibadilisha sijui, inawezekana. I mean, who knows? 1 year, 2 years ago ungeniambia mimi sasa hivi nafanya nachokifanya sasa hivi, nisingekubaliana na wewe. Si yaani ningekuona Afu vipi? Kwamba obviously we grow, we develop, you try a lot of things, unagundua kabisa eti ah, sio, unapoteza muda, unaenda hivyo hivyo hivyo. So inawezekana nikakutana na kocha akanigusisha engo fulani, nikaona mbona huku sitaki sasa, sitaki tena. Kwa hiyo yeah, that's my view on it. What do you think someone should do? What they're good at au what they enjoy?
Hapo naomba nikuulize swali, kwani unaweza mtu kafanya kitu which you're good at na usienjoy?
Kwa mfano umezaliwa wewe personally, umezaliwa labda na talent ya kujua kuongea na watu, ila haupendi, yani it's not something that you're passionate about. Unakuta wewe personally ni introvert, ila character personality yako ni introvert, lakini you're good in speaking, talking to people, helping na kuwapa ushauri, vitu kama hivyo.
I mean, okay, mimi ningeshauri mtu afanye kitu ambacho anakienjoy. Cause kama una enjoy, you'll do anything so you can be good at that thing. Unaelewa? Kwa kufanya kitu ambacho sawa unakijua ila ukienjoy, so utakuwa una furaha. Wewe je?
Obviously it's better off to go with what you enjoy then, kwa sababu mi naamini kazi yoyote unaofanya inaweza kukuingizia hela. We work for satisfaction, we provide service to earn money. So just think about yourself kwanza. Ukiona una enjoy kufanya kitu fulani, fanya mwanangu.
Career Talks na Washikaji.
Do you think career tests are effective?
To some extent. To some extent they're effective kama jibu linalokuja ni kile kitu ambacho mtu yuko anakifikiria. Kwa automatically itampa moyo kwamba yeah, hii ndio kitu ambacho nakitaka, unaelewa? Ila kama jibu linalokuja ni tofauti kabisa na kitu ambacho mtu alikuwa anakifikiria, automatically mtu kwanza, yani sababu mtu akili ya mtu tayari imeshajijenga bana, mimi nataka kuja kuwa mtu fulani. Kuja kuleta mambo mengine naona hii haina kitu, sio ile ah, hapa imenikosea.
Kwanza kabisa, I don't believe in questionnaires generally, kwa sababu ni subjective. Naweza nikawa nimejibu katika nikiwa kwenye na stress zangu ndo nimejibu hiyo questionnaire, kwa hiyo najijibu tu. Na mi naona kiukweli mpaka kiukweli wewe questionnaire imekuletea jibu ambayo ulikuwa ulitaki. Wewe mwenyewe ulikuwa unataka uletewe jibu ambalo ulikuwa ulitaki. Sijui na make sense. Mi naamini questionnaires nyingi majibu yake, yani majibu yake kabisa unaweza ukayachora wewe mwenyewe, nataka nijibu hapa. Yani unajua kabisa ni naenda na njia hii, nataka mpaka mwisho wa siku inakuletea jibu unalotaka kuwa kwamba I am an engineer, I am an accountant.
Ndio hicho sasa, ndio hicho kitu.
Nini?
Kama umejibu ukweli na ikakupa jibu hilo, ndio hicho sasa imekuwa effective.
Haijanireflectia mimi what career path fits me, kwa sababu mimi najichorea njia. Kwa hiyo ndio maana nachosema kwamba it's not effective to me. I don't think if it's effective kwa sababu unaitwist jinsi unavyotaka.
Nice one. Aya, what do you think about this quote au meme niseme? Yeah. Yeah. Inasema decide that you want it more than you are afraid of it.
I think kwanza ni self-explanatory. You want it more than you're afraid of it. Kwamba obviously ukichagua career, ukichagua chochote, chochote utakachokichagua ndio utakuwa nakitaka, but you'll still have doubts on it. Like obviously utakuwa unajiuliza kweli, woga woga, kwa sababu obviously it involves the future. No one knows the future and you're always afraid of the future, what comes after this. Especially hapa hivi inamaanisha unachagua chuo, investment, hela hapo hivi, ada, whatever, ni hela nyingi, muda wako. So if you really want it, I think ni lazima uamue kwamba I want it more than I'm afraid of it. Ndio nakiogopa, but I want it more. Aya, na mimi nikupe basi ya kwangu. Everyone has two eyes, but no one has the same view.
Okay, inaongelea mambo ya subjectivity kwamba hiki kitu ukiona wewe kwamba ni hasara, unaweza kuanza kuona kama ni opportunity ya kutoboa. Kwa hiyo tusipende sana kuwa na final says, tusipende sana kuwa na conclusions. Let's try to like conclude, nikisema tusipende sana kuwa na conclusions based on our own view. Tupende kuuliza watu kwamba kitu unaionaje, kitu unaionaje, kitu unaionaje. Usijue mtu anaweza akakufungua maono ambayo ulikuwa huyaoni na ikakusaidia. Kumeweza kusema hivyo.
Yeah, na to add on kwenye hiyo kwamba Mwenzako akifeli kwenye kitu chake, let's say una rafiki yako au mentor yako au role model wako alitaka kuwa engineer au alitaka kuwa accountant, alitaka kuwa trader, kafeli, haimaanishi kwamba wewe mwenyewe ukienda kwenye njia utafeli. Kwamba usikatishwe tamaa kutokana na experience ya watu wengine. If you think that's the route for you, take the advice but pursue it, if that makes sense.
It does.
Anywho, that's all we had for you guys today. I hope you guys enjoyed. Hope you guys learned something. There was a lot of contradiction hapa tumepatana. Ila mimi iliyobaki hapa ni moja. Mtoto miaka 18 baada ya miaka 2 mnafikiria ndoa. Mimi nataka kujua ni kweli. So leave it on the comment down there. Don't forget to like, subscribe and follow us in Instagram, Twitter. Unachokuongezea?
I mean, yeah, muendelee tu kutufuatilia. Probably labda umejifunza kitu hapa na utajifunza mengine, na pia kwa comments zako tutaweza kujifunza vitu vingine pia, na suggestions pia mkitoa. That's all.
Till next time.